Mheshimiwa Dunstan Kitandula, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa fursa niulize swali moja dogo la nyongeza. Mheshimiwa Spika, jiwe la rubi lenye uzito wa kilo 2.8 lipo kwenye maonyesho kwa sasa Dubai, na jiwe hili linasadikika linatoka Tanzania, na kwamba siku chache zijazo kutakuwa na mnada wa kuuza jiwe hili. Je, kama nchi tunanufaika vipi na mnada huo?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Madini, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Madini naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Kitandula, mbunge wa Mkuranga, kama ifuatavyo. Ni kweli mnamo tarehe 13 Aprili mwaka huu Wizara ya Madini ilipata taarifa kupitia mitandao ya kijamii kwamba kuna jiwe la madini ya rubi lenye uzito wa kilo 2.8 na ambalo linadaiwa kuwa na thamani ya dola za Marekani milioni 120, sawa na zaidi ya bilioni 240 za Kitanzania, ambalo limepewa jina la Barj Al Hamal na ambalo linakwenda kuwekwa mnadani ndani ya siku 30 baada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na jiwe hilo kudaiwa kwamba limetoka Tanzania. Mheshimiwa Spika, mara baada ya kupata habari hizi, Wizara ya Maliasili imechukua hatua za haraka kutafuta kama habari hizi ni za kweli na kama jiwe hili kweli limetoka Tanzania, na kwa sababu jiwe hili limeshavuka mipaka, liko kwenye nchi nyingine, taarifa hizi sasa tunazozikusanya ili tuweze kutoa taarifa sahihi katika bunge lako tukufu zinahusisha nchi ya Dubai, na tayari ubalozi wetu ulioko Dubai na sisi tunafanya mawasiliano kufuatilia ukweli na uhalisia wa thamani ya jiwe hili. Lakini pia baada ya ufuatiliaji wa awali tumebaini kwamba mmiliki halali au tuseme wa sasa wa jiwe hilo yuko nchini Marekani katika jimbo la California, na mawasiliano naye pia tumeshafanya tangu jana, na hivyo sasa swala hili linazidi kupanua wigo wake kidiplomasia kwamba linahusisha nchi tatu, nchi ya Tanzania, Dubai na Marekani. Na nikuhakikishie tu Mheshimiwa Spika kwamba tutakapokuwa tumepata nyaraka za usafirishaji wa jiwe hili kama kweli limetoka Tanzania, tukapata nyaraka zinazoonyesha thamani na asili ya hili jiwe kwamba limetoka wapi, tutakapokuwa tumepata na nyaraka za mauzo kati ya mmiliki wa sasa na wa hapo awali, sisi tutaleta taarifa katika bunge lako tukufu za uwepo wa jiwe hili, na kama ni la kwetu, niwahakikishie Watanzania kwamba haki yao haitapotea. Sheria, kanuni na taratibu zetu zitatumika kuhakikisha kwamba rasilimali hii inakwenda kunufaisha taifa letu. Na mwisho, Mheshimiwa Spika, sisi Wizara ya Madini tunaendelea kuhakikishia Watanzania kwamba tumesimama imara kudhibiti na kusimamia rasilimali madini kwa manufaa ya nchi yetu.